Safari ya kuelekea Zanzibar tayari imeshaiva na tayari timu zote tayari ziko kule visiwani Zanzibar, klabu ya soka Yanga, Simba na vilabu vingine pia kutoka huko Tanzania bara kwa ajili ya michuano ya Kombe la Mapinduzi. Sasa achana hiyo story moja. Story ambayo sasa hivi ya kusisimua hapa ni lazima pia tujiulize mambo mengi sana. Wasemaji ama wao ni wasemaji ambao sasa hivi wamepata nafasi ya kusemea vilabu vikubwa hapa nchini Tanzania baada ya Ahmed Ally kutangulia katika visiwa vya marashi ya karafuu kule visiwani Zanzibar. Kuna picha alituonesha akiwa katika ndege flight moja kali sana, sawa eh? Kitu ambacho msemaji wa Namungo mimi naamini kabisa hawezi kukionesha kutokana na namna ambavyo pengine hali yao ngumu, lakini Simba wanaweza kufanya ya mambo. Ahmed Ally baada tu ya kutangazwa, tunasema kwamba vijana wanasema kwamba akala mwewe akapanda flight moja hivi bwana hivi kwenye ndege akaenda kule visiwani Zanzibar kwa ajili ya kuisaidia timu yake, na aliandika maneno machache kwamba wanakwenda Zanzibar kuchukua kombe la Mapinduzi. Na tunafahamu kabisa Young Africans ndio bingwa mtetezi wa kombe hilo ambalo lilifanyika msimu ule wa mwaka jana, ambapo kina Kazi ndio alifanya mambo yao. Lakini upande wa pili Haji Manara kama kawaida naye pia amekula mwewe, si ndio bwana? Amepanda ndege kuelekea kule visiwani Zanzibar akiandika alhamdulillah, si ndio, home sweet home, manake amesharejea huyu jamaa hakuwepo nchini, tunafahamu hivyo baada ya mapumziko ya muda mchache yaliyopita. Sasa nikueleze kwamba Haji Manara naye yuko tayari kabisa kwenda visiwani Zanzibar akiwa kwenye bonge moja la ndege pia. Kwa hivyo ni kama vile misuli hivi inatunishwa na wasemaji wote wawili, kwa maana kwamba Ahmed Ally ambaye ndio rasmi kabisa ameanza kitabu chake cha maisha mapya ndani ya klabu ya soka ya Simba, huku akiachia alama mbalimbali pia za ushindi katika maisha yake binafsi, na yeye mwenyewe amekiri kwamba anajivunia. Haji Manara kwa upande wake, huyu ni msemaji mzoefu, ni kama vile amepiga sehemu zote mbili. Alianza Simba, sasa hivi yuko ndani ya Yanga, na mambo kama ya ndege haya ameshazoea sana. Hayo ndio maisha yalivyo. Tusubiri kwamba nani atakuwaje, msemaji gani ambaye atatamba sana na atakuja kinyonge. Wanasema kwamba ulikwenda kwa ndege utarudi kwa boti, hivyo ndivyo itakavyokuwa. Lakini wote wametumia ndege sawa na kwenda kule visiwani Zanzibar, hawajatumia boti hata mmoja. Nguvu ya fedha inafanya kazi yake bwana. Hapo ni HTM TV. Asante sana kwa muda wako, umepata zote hizi kutokea hapa kwetu, na tutakufahamisha pia namna ambavyo hawa ndugu zetu wakifanya kwenye kila hatua, Ahmed Ally pamoja na Haji Manara, wote wamepanda ndege, wote wanatamba kivyao na wanatamba kwamba watachukua kikombe hicho cha Mapinduzi.